Mpendwa mtazamaji wa St. Anthony Media, karibu katika tafakari ya neno la Mungu, na leo ni siku ya Alhamisi katika juma la nne la mwaka C, mwaka wa Kanisa. Anayekuletea tafakari yetu ya leo ni mimi Shemasi Raymond Shao wa Jimbo Katoliki la Tanga. Mpendwa mtazamaji, tunaendelea kulitafakari neno la Mungu na kwa namna pekee Injili ya Marko, ambapo imekuwa ni injili tawala katika juma letu hili zima. Na leo katika Injili ya Marko, hebu tuelezee na tusikie habari ya simulizi la kutumwa kwa tenashara au mitume 12 wa Yesu. Mitume ndio msingi na nguzo za mafundisho ya kanisa, kwani wao ndio walijifunza yote walioachiwa na kanisa kutoka kwa Yesu mwenyewe. Katika kuwatuma mitume, Yesu anawapa uwezo wa kutenda miujiza kuliko ambatana na kuhubiri Injili kwa watu wote. Katika kuwatuma, Yesu anasisitiza mambo makuu matatu katika kuenenda kwao. Jambo la kwanza, kutangaza ufalme wa Mungu kwamba umekaribia. Lakini pia kualika watu wafanye toba na kuacha dhambi. Na pia tena ni kuambatania kukumbatia ufalme na upendo wa Mungu. Katika utume wao, Yesu aliwataka wasifungamane na watu pamoja na vitu. Na katika hili anawaambia kwamba wasichukue mkate wala fedha wala nguo wala chochote, bali wamtegemee Mungu ambaye atawaongoza katika uchungaji wao. Wanaalikwa kuwajali wagonjwa na kwa namna pekee wakiwa katika shida zao. Mpendwa mtazamaji, maagizo haya ya Yesu ni fundisho kwetu kwamba Mungu ndiye anayemchagua mhubiri wa Injili. Alimchagua Amosi, mchungaji asiyejua kusoma wala kuandika. Aliwachagua mitume wavuvi na watoza ushuru na watu walioonekana kuwa kutokuwa na elimu na sifa nzuri katika jamii. Hakuwachagua matajiri, wasomi, ila hekima yake ing'ae katika utendaji wa wanyonge. Alitaka kuonyesha kwamba hata wanyonge na watu ambao ni wa chini wanaweza kuifanya vyema kazi ya Mungu, tena kwa viwango vya juu. Mtu asifanye kazi ya kuhubiri kama mradi au ajira ili apate kuishi. Na ndio maana Yesu leo anawapa mitume wake maagizo makali. Ni maagizo ambayo huenda ningepewa mimi na wewe yangeweza kuwa magumu kwetu, lakini neema ya Mungu iliwawezesha hawa kwenda kadiri ya maagizo ya Yesu na kuifanya vyema kazi yake. Wapendwa, mapadi na makatekista wetu ni wahudumu na sio waajiriwa katika kanisa la Kristo. Hata hivyo, mtumishi anastahili posho yake. Ni wajibu wa wale wanaopokea huduma yao kuwategemeza ili nao waishi kama wanadamu wengine. Injili ya Mathayo sura ya 10:10 pia inatueleza. Anayehubiri kwa ajili ya kupata fedha au kipato cha maisha, huyo si mtendakazi pamoja na Kristo, bali ni nabii wa uongo. Mhubiri yeyote yule ni lazima awapende wagonjwa, ni lazima aguswe na maisha ya watu, ni lazima awaone watu wa Mungu kwa jicho la pekee, na bila kuangalia kipato, bila kuangalia anapata nini. Yesu Kristo mwenyewe alishawaambia mitume wake kwamba mtapata yote na udhia. Kumbe tunapoalikwa kwenda kuitenda kazi ya Kristo, kwenda kuhubiri, tufuate maagizo kama ambayo mitume wameachiwa, mitume wamepewa na Yesu, na waliifuata bila kunung'unika na bila ubishi, na wakaweza kuitenda ile kazi ya Kristo kama ambavyo ilivyokuwa inatakiwa. Mpendwa mtazamaji, dunia leo imejaa na vionjo vingi, kumejaa na wahubiri wengi ambao wanapotosha maisha yetu. Wanamhubiri Kristo lakini hawamuishi Kristo kama ambavyo wanataka. Wanatazama zaidi wanapata nini, wanapata nini. Na hilo ndio changamoto ya ulimwengu wa leo. Tunataka tumtazame Kristo kwa jicho la pekee katika uchungaji na utumishi wetu. Wajibu wetu ni kuwapokea wale anaowachagua Mungu na kuwatuma kuwahubiria, kwani kuwapokea kwao Tunampokea Kristo mwenyewe. Mwinjili Mathayo sura ya 10:40 anatuambia, anayenipokea mimi, anayewapokea ninyi amenipokea mimi, na anayempokea yule aliyenituma, na anampokea yule aliyenituma. Paulo anatushauri pia akisema kwamba lakini ndugu, tunataka mtambue wanaojibidisha kwa ajili yenu na kuwasimamia ninyi katika Bwana na kuwaonyeni mkiwastahi sana katika upendo kwa ajili ya kazi zao. Iweni na imani ninyi kwa ninyi. Waraka kwanza Mtume Paulo kwa Tesalonike sura ile ya 5 aya ya 12 hadi ya 13. Tuombe wale wote wanyonge wanaotetea na kupigania haki na amani ya watu, ili Mungu awazidishie matumaini, wasikate tamaa, wasonge mbele na kamwe wasirudi nyuma. Tuombe mapadi na viongozi wa kanisa wawe tayari kutetea haki na ukweli na kuambia watu wanaopaswa kutenda, kuwaambia kile ambacho Kristo mwenyewe anakitaka. Mali na fedha visiwafunge kamwe midomo yao, ili watufundishe na kutenda haki na kuenenda katika upendo, umoja na amani. Tumsifu Yesu Kristo. Akubariki Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.